Mheshimiwa Albert hayupo, Mheshimiwa Maige, afu Mheshimiwa Mwilima, Mheshimiwa Katani, A. Katani. Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, na mimi naomba nianze kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa juhudi kubwa ambazo zinafanyika katika kukabiliana na tatizo la maji.
Mbili leo uko Mbeya. Mbeya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo waheshimiwa wabunge wengi sana wamezungumza kwamba tatizo la maji kwa sasa lilivyo ni tatizo kubwa sana ambalo mimi naiomba sana serikali yangu ilitazame kwa mtazamo tofauti. Ni janga ambalo kwa kweli karibia kila mahala kuna kilio kikubwa, na jitihada zisipofanyika tukaendelea na mwendo huu tulionao, naamini kila wakati tutaendelea kupokea malalamiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinadharia jimbo la Msalala kama miradi yote ambayo imepangwa na serikali kutekelezwa na kama ikitekelezwa katika muda tuliopanga wa kufikia 2020, jimbo letu litakuwa limebakisha kata mbili tu ambazo hazita maji safi na salama. Naishukuru sana serikali hasa kuanzia awamu hii ya tano, lakini pia hata awamu ya nne kuna baadhi ya miradi mikubwa ilianza kutekelezwa. Kwa kutaja tu baadhi ya miradi, ukurasa ule wa 31 Mheshimiwa Waziri amezungumzia mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao kwa sasa uko kwenye awamu ya pili ya utekelezaji unaogusa vijiji 100 na jimbo la Msalala lina vijiji vyake kadhaa ambao unaendelea kutekelezwa. Kuna mradi mwingine mkubwa sana wa zaidi ya bilioni 15 unaotekelezwa kwa ubia kati ya mgodi wa Bulyanhulu wa Acacia pamoja na serikali yetu, unatoa maji Mhangu hadi kijiji cha Ilogi kwenye kata ya Bugarama. Kuna mradi mwingine mkubwa tuna wenyewe wenye zaidi ya bilioni 24 ambao unapeleka maji kwenye mji wa Kagongwa na Isaka. Miradi hii yote ikitekelezwa na yote ina sura ya awamu. Kwa mfano, mradi wa Isaka na Kagongwa una awamu mbili, mradi wa Mhangu Ilogi na wenyewe una awamu mbili, na miradi hii ikitekelezwa kwa ukamilifu itaweza kutatua tatizo la maji tulilonalo. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuiomba sana serikali ifanye juhudi za kutafuta ufumbuzi, na bahati nzuri wazo la kutafuta ufumbuzi au jibu la tatizo tulilonalo limeshatolewa na waheshimiwa wabunge hapa. Ukiangalia miradi yote inashindwa kukamilika mapema kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Ama fedha zinapopatikana kidogo zinakuwa ni zile ambazo ni za mfuko wa maji peke yake, zile za bajeti kuu na za wafadhili hazipatikani kwa wakati. Waheshimiwa wabunge wameshapendekeza hapa na mimi niungane nao. Na niseme tu kwa sababu ni jambo ambalo tulikwisha kuliamua hapa, ni vizuri sana serikali ikakubaliana na ombi letu la kwamba angalau tuongeze tozo kwenye mafuta ili tuweze kutatua tatizo hili. Kinadharia ukiisikiliza ni mizuri sana, lakini miradi karibia yote utekelezaji wake uko kwenye viwango tofauti tofauti, hakuna ambao uko zaidi ya 80%, na hapo ndio tatizo kubwa linapoanzia. Nikianza kwa mfano na ule mradi wa vijiji 100. Mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti tuliuibua hapa bungeni mwaka 2014, waziri wa maji akiwa Profesa Magembe. Tukasema vijiji 100 vilivyoko pembezoni mwa bomba kuu la kutoka Ziwa Victoria hadi Shinyanga vipatiwe maji. Jimbo la Msalala lilikuwa na vijiji 16 katika orodha ya vijiji 100. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa vijiji ambavyo vimepatiwa maji ni vijiji 5 tu. Kwa hiyo bado vijiji 9 toka mwaka 2014 havijapata maji. Hili ni tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mradi wa pili niliosema wa kutoa maji Mhangu hadi Ilogi kupitia wilaya ya Nyang'hwale pamoja na wilaya ya Msalala, naishukuru sana serikali na hasa waziri, naibu wake pamoja na katibu mkuu wote wawili, katibu mkuu mwenyewe Profesa Mkumbo na Injinia Kalobelo, wameusukuma sana mradi huu hadi kufika hatua hii ya kuanza kutekelezwa. Tuliubuni na mgodi wa Acacia mwaka 2012 na toka 2012 hadi mwaka 2014 15 hakuna utekelezaji uliofanyika, lakini 2016 baada ya serikali hii kuingia madarakani ikatoa fedha na mradi umeanza kutekelezwa. Hivi sasa uko asilimia chini ya 50, na lengo ilikuwa kufika Disemba 2018 bomba kuu la kutoka Mhangu hadi Ilogi liwe limewekwa. Hivi sasa halijakamilika.
Na awamu ya pili ambayo ni ya kusambaza maji kwenye vijiji vilivyo jirani na yenyewe haijaanza. Ninaiomba sana serikali ikubali hili ombi la kuongeza fedha kwenye mfuko wa maji ili fedha hizo ziweze kutekeleza awamu ya pili ya kupeleka maji kwenye vijiji ambavyo viko pembezoni mwa hilo bomba kuu. Mradi wa vijiji, mradi wa Kagongwa na Isaka, na wenyewe tulisema uwe na awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile ya kupeleka bomba kuu na kusambaza maji pale Kagongwa na Isaka penyewe. Lakini kuna kata tatu ambazo ziko pembezoni ndani ya kilomita 12 zinapitiwa na bomba hilo. Kata ya Mwalugulu, kata ya Mwakata pamoja na kata ya Isakajana. Vijiji hivi tunaenda kutengeneza matatizo. Wanaona maji yanapita kwenda kwa wenzao wa Isaka, wao hawapati maji. Tulisema hii ni awamu ya kwanza, vumilieni hadi kufika 2020 wananchi hao watakuwa wameanza kuona na wenyewe wakitekelezwa mradi huu. Ninaiomba serikali yangu kubalini hili ombi ili awamu ya pili ya kupeleka maji katika vijiji vilivyo pembezoni mwa hilo bomba kuu uweze kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulibahatika pia kupata ule mradi wa mkopo wa Benki ya Dunia vijiji 10 kila wilaya. Halmashauri ya Msalala tuna kijiji kimoja cha Segese kinadai shilingi.
Asante kwa mchango mzuri sana Mheshimiwa Mwilima.